Na mtazamaji, kufikia leo hii idadi ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja walioweza kukamatwa imeweza kuongezeka kwa idadi kubwa, kwani siku ya leo imeweza kubainika kwamba kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika boma lake kumeweza kuzingirwa na maafisa wa polisi walioweza kutumwa na baadhi ya viongozi wengine wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kenyans.co.ke zimeweza kueleza kuhusiana na tukio linaloendelea hivi sasa katika boma la Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, idadi ya viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja wanaopitia kipindi kigumu hasa baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutangaza rasmi tarehe zake za maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, ni wazi ya kwamba viongozi karibu ya 9 waliweza kukamatwa na maafisa wa polisi walioweza kutumwa na viongozi wakuu kutoka serikali Kenya Kwanza. Hivyo basi ni wazi kwamba hivi sasa ni wakati mwafaka ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaendelea kuongoza mkutano wa jinsi ambavyo ataweza kusaidia viongozi hao wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja waliweza kukamatwa. Na je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile kinachoendelea hivi sasa katika boma la kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Pia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuendeleza mipango na kukua katika mkutano wa kusaidia baadhi ya viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja waliweza kukamatwa. Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.